It is a shameful. And that's why hata nimekubaliana na Ruto kupitisha hiyo story ya ukiongea ambayo wekwe ndani ama ushikwe, because now I'm going to talk about my DCP leader and people from Mount Kenya saying that mimi nawapenda, nitawasifu kwa uzuri ambayo nitaona kwao, ile kitu watakuja wasaidie nao wananchi, zile maneno wataongelelea. That's why I'm supporting one time and I stand with that. Mahali nimekosea ni matusi and I've said sorry. Mimi ni mtoto wenyu, mimi ni mtoto wenyu, nimezaliwa Siaya, I come from huko ndio kwetu. Hakuna mahali naenda. Hata sasa kila kitu kihappen ni huko. Munisamee. Dhoga no kier. Kenda wacho gi dholuo, dhoga nyo kier. Ba wacho gimochido iliel.
Na guys, na guys,
Tafadhali. Akwayo ng'uono, nimeomba msamaha.
guys, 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 sijaribu kujustify hii kitu Gotha amefanya, lakini unajua sisi kama Wakenya saa zingine si usahau. Huyu El Chapo alitukana baba mara ngapi?
Okay, unajua okay, Simba, MC Simba, MC Simba,
Sijaribu kujustify kwamba ile kitu Gotha wa Mgothe anasema iko right. Msini misquote.
fanya hivi, na pia usimlinganishe Gotha wa Mgothe na mtu mwingine ambao amejijenga kisiasa. Unajua okay, Gotha wa Mgothe ni mtu ambao amechipuka tu juzi juzi, si eti ni mtu ambao hata platform yake ndio hii anajaribu kuimarisha saa hii, unaona? So kuna pia mtu ambao huwezi linganisha kitu ambao kama platform yetu bado iko changa sana, tusikuwe sana tunaongea zaidi kuliko wale watu wengine, juu wale watu wengine hatujui wanaongea nini na wale politicians zaidi, na hatujui ndio nini wanapanga na wale. So mimi saa hii mi sijulikani, mi naweza ongea nifanye nini na nipatikane na niwekwe ndani, lakini kuna mtu tuseme kulinganisha nilinganishwe na mtu kama Gaucho, mimi ni tuhusiane na Gaucho tuhusiane. Imagine mimi naweza shikwa na niwekwe ndani na Gaucho apaki. So tusijilinganishe na watu wengine ambao labda platform yao imeenda juu kuliko yako. Unaona? Kitu tu okay, mi kwangu msamaha, tumekuwa tukiongea na Gotha wa Mgothe kila live yake napenda sana kuingia, ni best yangu, nimepatana tu na yeye hapa kwa nini kwa TikTok, but mi upenda tu ni mtu ako na msimamo wake. So but mi kwangu personally tulimsamea hata kama aliongea hivyo tulimsamea, lakini na wale watu sasa, wale watu wa kwao watasema nini? So kitu kubwa zaidi ya labda ufanye utengeneze tena video ingine ukiwa unahojiwa, uombe msamaha wale watu, utafute pia wale watu ambao labda mtawa nini nao, kama akina Gaucho, kama atakubali mkae nao, waambie mimi nilikosea na hii mambo tumalize ikiwa hivi, naona. But ulisamewa, ulisamea wananchi, wananchi mimi najua wamekusamea, umeongea vizuri, wewe ni mtu ambao hakuna hata mtu ambao anaweza enda chini venye umeenda, umejiweka chini na mimi najua umesamewa. Sawa,
Gotha, mimi kuna kitu kimoja nilikuwa naomba kuongea, ndugu zangu wapendwa. Nasema hivi, kama kuna mtu kwa hii dunia ambaye kwamba asiyekosea ni Mungu. Hata mitume, manabii wote wanakosea. Hiyo speech yenye Gotha alitoa, mimi nilisema hapa juzi. Of course, Gotha alikosea. But at the end of the day, aliomba msamaha. Kwani kuna mtu mwenye alitukana baba zaidi ya Ruto? Zaidi ya Ruto, mi nasema hakuna mtu mwenye alitukana baba zaidi ya Ruto venye alitukana baba. Ruto alitukana baba to the highest extreme. Ha? Na kama kuna mtu mwenye waligombana na baba, it's between Ruto na baba. Ruto ndo alitengeneza kesi ya kumchukua baba, sorry, baba ndo alitengeneza kesi ya kumchukua Ruto kumpeleka ICC, isn't it? At the same time, the same Ruto ndiye aliyetukana baba.
yeah.
Lakini what happened in the end with these two people? They sat down, they shook hands, they forgive one another.
Walikubaliana na wakasameana.
End of the story. Kitu ambacho kwamba mimi sijakubaliana na Watu ambapo kwamba wanavyomfanyia Gotha ni only one thing, threatening. Mtu ameshaomba msamaha. Wewe mtu kama Gaucho, hebu ngoja kwanza, ngoja, I know what you want to say. Wewe mtu kama Gaucho, why are you issuing threatening statements to Gotha?
Yeah.
Why? Sijaona mimi why they should issue threatening statement. Yes, I'm not talking on the fact ya kwamba hakukosea. Alikosea, but why issuing threatening statement? Tutakupiga, tutakuua, tutakufanya hivi. Na mtu ameshasema
Wacha hata kupiga, naambiwa ni buy unga gunia mzima na omena gunia, nikae kwa nyumba nijifungie 2 months.
no, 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 no.
Surely.
Na ni ukweli, na ni ukweli.
Ndugu zanguni, hebu ngoja, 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 ngoja.
Wanashinda wakipiga simu, simu imeanza kupigwa jana, simu inapigwa leo.
Na hapo na unajua daktari,
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Sipumui, sipumui. Phones are just beeping, beeping, beeping.
hapo ndio mali mimi napitana, hapo ndio
Hmm?
Mimi hapa ndio pahali
mali mimi napitananga na kina Gaucho,
Mbona nisikuwe
ambapo mimi,
kwa sababu Gaucho ni mtu
na freedom ya
ngoja kwanza, MC, one second.
ajai reason,
Mimi nasema hivi, kama we will start digging, hold on, nani Kim, kama we will start digging, kama tutaanza kudig na makosa, hakuna mtu mwenye amekosea kwa hii dunia zaidi yangu mimi, zaidi yako wewe ambaye kwamba unataka kwenda kupiga Gotha.
Na MC Simba. Sure.
Hata Yesu mwenyewe aliulizwa katika Biblia akasema, of course.
Ni kweli.
Ukienda katika kitabu cha Waislamu, huyo Mtume Muhammad, the highest prophet in Islam, aliulizwa, hata mimi I'm not sure of going to heaven. I am not. I will only go to heaven by the mercy of the Lord. Sasa leo watu watoke waanze kumthreaten Gotha kama kina Gaucho, tutakuonyesha, tutakupiga, tutakufanya hivi. Kama wao ni waume, kama kuna mtu wa kumthreaten Gotha kweli, basi ingekuwa ni Mama Ida na Winnie. Ndio yule ndio baba yao wa biological father, lakini hata wao wamesamehe. Mama Ida alisemaje juzi kwenye speech yake? Tumewasamehe. Winnie aliulizwa akasema hapana, baba yetu was a forgiving father, na sisi tumesamehe. Kwa hivyo hii ishu ya kuleta ya kwamba wewe umekosea, sijui tutakupiga hivyo, wengine watu wanasema no, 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 hiyo maneno mimi siwezi kukubaliana nayo. Hiyo maneno mimi siwezi kukubaliana nayo. Na mimi nataka kukwambia Gotha, be strong, usikuwe na kiburi. No, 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 lakini ninakwambia be strong.
Mi kitu nimechoka tu nayo ni simu.
Unapofungua live yako, unapofungua ngoja ngoja, utachoka nini wewe?
Mi kitu nimechoka tu nayo ni simu. Simu zinapigwa mpaka kwa simu
Kama wewe umeshaomba msamaha na watu bado wanakuthreaten, that is not a threat. Hata Yesu pia alikuwa threatened. Wewe umeshaomba msamaha, umetaka msamaha kwa Mungu, umetaka msamaha kwa wananchi, mchezo umeisha. Unapofungua live yako, eka mada ya kuzungumzia. Sio kila siku hata wewe Gotha huo unafungua live yako the same mada iwe inarudi. No.
Let's talk about something else.
Of course, people should not take your kindness as your weakness.
Aki ya Mungu.
Wewe mwenyewe Gotha ndio una makosa sasa. Hii live yako sote tuko hapa on your name. Ukifungua hii live yako, weka mada pale juu, suala la kuzungumziwa. Hiyo ya watu kukosea, some other people should not use it as a tool to bring you down. Be strong, my brother. Ulikosea na umeomba msamaha na Mungu amekusamehe.
and that is what they are doing.
That's it. Sasa they should not use this as a tool to bring you down. Na wewe mwenyewe, mimi nakwambia wewe kama mtoto ambaye kwamba naweza kukuzaa, hata wewe pia kuwa strong. Umeomba msamaha kwa Mungu, umeomba msamaha kwa wananchi, imekwisha. Ukifungua mada yako, weka mada pale watu kuzungumziwa, na mtu akikuthreaten tena, mwambia you are too late. Hata kama tiketi ya kuja kuniua hauna, nipatie M-Pesa nikurushie hiyo tiketi ukuje uniue. End of the story.
Let's move on.
Imeisha hivyo.
Eh, jamani.
Imeisha. Hakuna mtu mwenye
Hiyo story imeisha.
Guys,
alitukana Raila
Yawa miye
kuna
zaidi ya Ruto.
uru Ngotha space to.
8, kuna 8, kuna
Hakuna mtu mwenye
Miye uru Ngotha
8,
alitukana Raila zaidi
space oyue.
guys, kuna 8,
ya Ruto. Jamani, tunaongea kitu gani?
Ngoja. Leo ikuwe siku ya mwisho
kuna 8,
Na
unaongelea hii kitu.
kuna 8, and guys,
nimekwambia leo ndio siku ya mwisho Gotha wewe. Ama nikiingia kwenye live yako Nikiona hii maneno inarudiwa tena, mimi siingii tena kwa live yako, na hata nikipita usinipandishe. You need to be strong. Don't wrestle. A strong man is not he who wrestle physically, is he who can wrestle psychologically.
Story imeisha.
That's a strong man. Hata yeye Raila alikuwa hapigwi na mawe na mangumi. He was not strong kwa sababu he could wrestle with ngumi. No, Raila was strong because he could wrestle psychologically.
Tosha. Imetosha daktari. Imetosha. Eh, jamani. Enough.
Sasa na wewe kuwa strong psychologically.
Haya.
Umenisikia?
MC, hebu leta topic sasa.
Haya, weka mada hapo tuongee.
Eh, tuachane na hii msamaha mpaka kesho kutwa.
Guys, tuongelee jua hizi bill 8 Zakayo amepitisha ile siku baba aliaga.
Very good MC. Very good. Lakini kwanza umeni understand.
We have eight, we have
Ukifungua live talk yako uweke mada ya kuzungumziwa hii kwenye hiyo debate. Mambo ya watu kurudisha hiyo mada, umekosea, tutakupiga hiyo maneno hakuna.
tuko na bills.
Yaani ya,
Endelea MC.
Kuna bills zilisainiwa na El Chapo. Eight bills were signed on the day, the alleged day that Baba passed away. One of the bills was the Computer Misuse and Cyber Crime Bill of 2024. Na ile kitu tunasema ni hivi, hata
Kambi kunipandisha.
baba bado hajapumzika na wameshaanza kusign mabills.
Wameshaanza kusaini hizo mabili zao,
Baba hajapumzika
waongo wakubwa hawa.
na saa hii wameanza kusign bills.
niwaulize nani ndo amepitisha hiyo bill?
Hii bill ya computer misuse, hii bill ya computer misuse and cyber crimes bill is the most retrogressive bill ever.
Members of Parliament.
Na hii serikali isipochunga hii bill yenye inaitwa Computer Misuse and Cyber Crime Bill is an infringement of our fundamental rights.
MC Simba, sasa unataka tuende street ama?
Very good.
Instead of kukuwa na development agenda, government ina promulgate retrogressive bills zenye zinaturudisha kwa era ya KANU. Hizi si maadili yenye baba alikuwa amesimamia. Baba promulgated the constitution so that we can have the freedom of expression, fundamental right, fundamental rights, guys. So hii government instead of
Nakuuliza aje Simba, unataka
Nani
kukuja na development, wacha
tuende street ama?
MC, mimi nakuaga tu, niache tu nikukimbie,
nimalize ni set mada alafu tutadiscuss, daktari.
Hakuna kumaliza. So hakuna kitu kenye unaongea hapo.
wacha nikukimbie
Sasa unataka tuende street ama unatakaje? Unataka tuende street ama?
MC, niache nikukimbie.
Sasa
Can I talk?
Kitu tunasema,
vitu gani unaongea?
Hello guys.
kitu yenye tunasema ni hivi, hatufai kukuwa tuko one term, tunafaa kuwa tuko half term.
Unasema unaambia nani?
Na sasa na hizi bills zimesainiwa, hatufai kuwa tuko one term, tunafaa kuwa tuko half term.
Unasema unaambia nani?
And what we are saying is this, what we are saying is this, hii bill ya computer misuse bill ni bill, we utaenda kwa sababu labda we ni
Street na 20, street na 20, street na 20 bro.
Wewe usiende kama wewe hutaki kuenda, wewe usiende.
wagava, tunawajua mboka zenyu tunajua.
Kama hiyo bili wewe imekusutu, wewe usiende, wewe usiende.
Unaona, we uelewi, you don't understand this bill, hata labda hujaisoma.
Ila beri yenu muende 20 street bro, 20 street mzee, 20 street.
Can we have one person aongee
Hata ikuwa half time ni nini 20.
Wewe utaenda, we utaenda.
kwanza? Can we have one person aongee kwanza, wengine waongee? One person aongee at a time na wengine waongee.
We Collins, hapa tuko na order, so maintain order.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Haya, ongea, ongea umalizie.
What we are saying is this,
Ile 20.
computer misuse cyber bill is the most retrogressive bill, na hii government isipochunga, Nepal sisi ndio tulipea blueprint. Round hii tutaitumia kikamilifu. Asante.
Very good.
Wewe na nani?
Mimi nilikuwa nataka niongezee kuhusu hii bill. Hii bill wenye wameleta ya computer and cyber crime, hii bill kwani from before sisi tulikuwa na article 33 ambayo kwamba inazungumzia kuhusu mambo ya kompyuta, inazungumzia kuhusu habari ya haki zetu Kwani kuna shida gani? Kumebadilika nini mpaka mtuletee computer and cyber crime bill? Kwani kama mtu ameongea kitu kibaya, kwani kama mimi nimetukana MC na MC ni mbunge, MC si anaenda mahakamani and charge me with defamation. It's there. Hata ukienda ukinicharge me, you charge me with defamation, na mimi natumiwa court summons na nachukuliwa na hiyo court summons napelekwa mahakamani. It's called with defamation. Sasa mnatuletea hizi new articles, mnatuletea hizi new bills ili mtu akifungua